Pita hapa nikajua leo tunaye mwanasheria. Alafu kumbe umeazimu huku. Eh? Na mkurugenzi, huyu ndio mwanasheria wako? Eh? Na
Ni mmoja wa wanasheria wa halmashauri,
mkuu wa idara ya sheria ni nani?
Allen Kitutu.
Hili jambo unalijua kwa kiasi. Na kwenye idara yako na wanasheria wangapi? Mshakushinda kesi za halmashauri? Eh? Mnashinda kweli? Kwa mfano, sogea pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye idara
Haina shida, hao wananchi ndio raha yao pia. Kwa hiyo wewe usijisikie vibaya.
sijisikii vibaya, ndio sauti yangu kwa sababu kifua kinanisumbua.
Mimi siongelei sauti yako. Naona unageuka kuangalia wakati unatakiwa kuongea.
Ndio.
Tunakusikiliza.
Naomba swali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Eh?
Naomba swali.
Ulivyotoka hapo ulikuwa unataka kujibu nini?
Ulikuwa umeniuliza kuhusu kushinda kesi.
Eh.
Nikasema ndio tumeshinda.
Nimekuuliza mfano.
Siwezi nikakumbuka majina, lakini zipo, zikihitajika nitaziwasilisha.
Kwani una kesi ngapi bwana? Yaani afu nyewe bwana sikilizeni bwana, tusipigane mkwala hapa. Tusiseme sana ujinga ujinga, sawa? We are very serious on this business. Mimi na faili hapa la mambo yenu yote.
Ndio.
We are very serious on this business.
Ndio.
Tusichezeane hapa.
Ni kweli.
Wewe mwanasheria una kazi ngapi zaidi ya kusimamia kesi afu niambie usikumbuki?
Sijasema sikumbuki mheshimiwa kwa sababu
Nimekuambia tupe mfano wa kesi ulizoshinda.
sipo hapo muda mrefu, kwa hiyo siwezi kutoa majibu ya haraka.
Mkuu wa idara
Ndio. Na kaimu kuanzia mwezi wa 3 tarehe 17.
una kaimu kuanzia mwezi wa 3
Ndio. Tarehe 17.
ya mwaka huu.
Ndio.
Kwa muda wote ulikuwa kwenye hiyo halmashauri, umekuja kama kaimu.
Nimekuja, nilikuwa wa kawaida, bosi wangu amepata uhamisho, ndo nimekaimu kuanzia mwezi wa 3.
Aliyokaimisha ni nani?
Mkurugenzi.
Mkurugenzi, tafuta kaimu mwingine. Huyu kuanzia leo sio kaimu mkuu wa idara. Tumemalizana blaza.
Sawa.
Hatuwezi kuwa na watu wa namna hii. Tafuta watu ambao ukikaa nao ukisema naam wanaitika. Hii ni vita, kuleta maendeleo ya watu sio mchezo. Unakuja hapa unaona kama umekuja kwenye nani hapa. Mimi na taarifa zote za vyombo vyote hapa juu ya kesi na mlizoshindwa na namna zote. Alafu siwezi kuja kukumbuka. Kazi yako moja tu kusimamia kesi ukumbuki kwenye kikao cha mkuu wa mkoa. Umekuja kufanya nini sasa? Alafu ndio tukutegemea utuongoze idara sisi. Aha. Mkurugenzi, tafuta watu vichwa kweli. Yaani ukiwa na mkuu wa idara unajua huyu hata nikilala asubuhi nikiamshwa pap nikimuuliza jibu anaonipa ni sahihi. Leo angekuja kiongozi wetu hapa anauliza maswali ndio mtegemea akupe majibu huyu. Si unaaibika tu. Eh. Hapo naona kama wafanyakazi mnacheza eh. Haya bwana. Mzee, kuna jambo jingine. Ni hii kesi tumemaliza. Subiri mji mdogo ukishafutwa.
Ndio.
Mkurugenzi anakuja, mtaweka utaratibu mzuri, alafu muone namna gani kama kuna ku apply.
La nyongeza mheshimiwa kuhusu hili.
Ehe.
Huyu bwana ndiye aliyekuwa chanzo wa migogoro yote, ndiye aliyekuwa anagawa vibanda na ndiye aliyekuwa anapokea fedha kwa wale anaowapa vibanda kwa upe.
Nani tena?
Huyu bwana hapa mwanasheria, na ndiye aliyekuwa anagawa vibanda huyu.
Mwanasheria.
Naomba niingie kwenye yangu sasa.
Haya mzee, kabla hujahama bana, jibu mapigo bana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika timu iliyoundwa na mkurugenzi ya kufuatilia vibanda nilikuwepo. Kwa hiyo No, ni utaratibu zimetangazwa.
Kugawa vibanda Kuchukua pesa.
No.
Kwa mzee anatoa tuhuma za uongo.
Kama zinadhibitika nichukuliwe hatua mara moja.
Haina shaka. TAKUKURU endeleeni.
Yes.
Na I'm very serious on it.
Asante sana mheshimiwa.
Na mwananchi akitoa uongo, taarifa ya uongo pia tutakuchukulia hatua. Tunakata upande.
Kuna uthibitisho mheshimiwa, hata TAKUKURU wamepelekwa, mama yuko hapa aliyenyang'anywa kibanda akaenda TAKUKURU kulalamika.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi kibanda changu ni namba 30. Hiki kibanda alikuwepo mtu ambaye anakimiliki, yani amekipangisha. Sasa akaja Teo ambaye ndio wao wanasema wawakilishi wa mji mdogo. Akaja akawa anapewa pesa na yule mtu. Na baada ya mimi kugundua hilo, nikaenda halmashauri nikamweleza mkurugenzi, lakini sikupata majibu sahihi.
Akawa anapewa pesa nani?
Alikuwa anapewa pesa na mwenye kumi ambaye amebinafsishiwa kwenye kile kibanda, anapewa pesa mkononi. Na mimi nilipogundua hilo, nilienda mpaka kwa TAKUKURU nikaandika barua ya malalamiko. Afisa TAKUKURU akamuita yule Teo ambaye sio huyu mama, ni mwingine ambaye ameondoka, aliyempa madaraka huyu. Yule Teo akaja pale akamleta na yule mwenyeji wake ambaye ndio anayemlipa hela. Akaulizwa, mimi nilikuwa pamoja na mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wangu ambaye ndio tuna kwenye hivyo vibanda. Yule afisa TAKUKURU akamuuliza yule ambaye ni mwenyeji, akasema kwamba ninampaga Teo pesa kwa mkono na nimeshampa pesa nyingi. Yule Teo alipoulizwa alisema kwamba nimepokea 350,000. Afisa TAKUKURU akamuuliza kwamba wewe katika wataalamu mmepewa semina kwamba hairuhusiwi kupokea pesa mkononi, maana hizo ni pesa mbichi, mnatakiwa muingize kwenye mfumo. Na wakati huo hicho kibanda changu mimi nalipia kila mwaka kwenye mfumo na risiti. Na risiti ambazo nalipia, lakini yule mwenye kibanda hana risiti yoyote, anatoa pesa mkononi. Na ndio mchezo uliokuwa pale, ndio mfumo waliotumia kutunyang'anya vibanda, kusingizia kwamba mkataba umekwisha, na sisi ni wajenzi ambao tulikubaliana na kijiji wakati huo na pamoja na mkuu wa shule.
Mama yangu, wala usio shaka, kwa mujibu wa huu mkataba feki, hapa hakuna mkataba.
Ndio walileta na hiyo mikataba feki.
Wala hata usiwe na shaka. La pili, nimesema kwa kuwa mji mdogo tunaufuta, maana yake mamlaka yote atakuwa kwa mkurugenzi.
Sawa.
Mkurugenzi atakaa na uongozi wa shule, mtaweka utaratibu na hatua mtakazozifuata kutokana na makubaliano mtakayokuwa nayo.
Sawa.
La pili, nimesema TAKUKURU watachunguza tena ili tubaini na mapato yenyewe yalikuwa yanaenda wapi. Na kwa namna hii lasi na ndugu zangu, nina tamani nafikiri kesho kabla tuondoka kwenda kwenye ziara, tunahitaji kufanya mambo makubwa mawili, na haya tunamaanisha kweli. Moja, tutamwandikia barua mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ndugu yetu Hamduni atuongezee nguvu ya kikosi kazi cha TAKUKURU kwenye mkoa wa Arusha. Nataka tusafishe wafisadi na wala rushwa wote. Najua sasa hivi kazi tulionayo tunaelemewa, lakini tunataka tupate nguvu ya timu kubwa zaidi. Huu tunataka ule ni mfano na mkoa wa mfano, ya kwamba mtu akija kwenye mkoa wa Arusha, wakati anaingia tu kwenye lango, aidha ni Kia au anaingia na Manga, ajue ameagana na kitu kinachoitwa nini. La pili ambalo tutalifanya, tutamuomba waziri wetu wa TAMISEMI atusaidie kupitia kwa CAG. Tunahitaji kufanya auditing upya Kuanzia kwenye vyanzo vya mapato mpaka kwenye matumizi na ulipaji wa miradi. Leo kakaangu Lasi hapa ameniletea barua ni saini, nimemkatalia si saini. Barua ambayo yeye mwenyewe alisita kuisaini. Mwanzoni jiji pale walikubaliana, wakafanya uchunguzi, wakaona wana uwezo wa kuongeza mapato mpaka bilioni 60. Baadaye wakayashusha mapato kutoka kwenye bilioni 60 wakaja mpaka bilioni 48. Leo wanaomba niwasainie barua mapato yao yashuke mpaka bilioni 42. Nafahamu mtandao huu sio mdogo. Uko uwezekano wa watumishi wengine ambao wako nje ya huu mkoa wanaopunguza vigezo na makubaliano yaliyopitishwa na baraza na vyanzo, wanashusha, wanakatiwa za kwao pembeni, inaonekana halmashauri hii haiwezi kufika. Tangu lini mkajiwekea malengo alafu mnaanza kujiondolea malengo hayo njiani? Ni sawa na kuhamisha goli la mpira. Umeshindwa kufunga pale, mnaanza kupiga, kila mkipiga mnapiga nje, alafu mnabadilisha goli mnapeleka nje. Sikubali ng'o kwenye huu mkoa.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.